Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, na leo tunao tafakari inayotoka katika kitabu kile cha Zaburi 141. Inasema, Ee Bwana, nimekuita unijie hima, uisikie sauti yangu nikuitapo. Kumuita Bwana ni jambo moja, kusikiwa na Bwana ni jambo la pili, kujiliwa na Bwana ni jambo la tatu, na kutendewa ni jambo la nne. Bwana naweza nikamuita na akanisikia na asinijibu. Bwana naweza nikamuita akanisikia na asinijilie. Bwana naweza nikamuita akanisikia akanijilia na asitende. Katika kila hatua kuna namna ya kufikiwa mtu. Ni sawasawa na mtu mpaka afike mahali kula chakula, kuna process. Kwanza kile chakula lazima kipatikane. So kuna namna ya kukipata, kukileta, na namna ya kukipata lazima kiwe kinatoka either shambani ama dukani. Kama kinatoka shambani lazima kiwe kilipandwa ndio kiwepo huko shambani, na kama kinatoka dukani lazima kiwe kuna pesa ya kwenda kununua. Na ili pesa ipatikane kwenda kununua, lazima kuwa kuna kitu kilifanyika ndio pesa ikapatikana, ndio chakula kikanunuliwa. Lakini kinaponunuliwa haijafikia mwisho wa kwamba ndio sasa naweza kula, kwa sababu mchele mbichi huwezi kuula, unga ukisha ununua huwezi kuula. Iko process sasa ya kuufikisha nyumbani na kuufikisha kwenye eneo husika ambalo ni jikoni. Chakula kile kinapofikishwa jikoni, kimetoka kununuliwa, ndiposa hatua ya kukitendea kazi inafika sasa, kukiandaa kinaanza pale. Kama ni unga, ndio procedures za kupika ugali ama uji zitaanza. Lakini pia ili basi ugali uweze kupatikana, maanake hapo jina litabadilika. Nilienda dukani kununua unga, lakini jikoni haitatoa unga kuleta mezani, itatoa kitu kinaitwa ugali, italeta mezani. Nimeenda dukani kanunua mchele, lakini nikileta jikoni, hatua ya jikoni inabadilisha sura. Haitaitwa mchele tena, itaitwa wali. Kitakapotoka jikoni kuja mezani, ndio kinakuja kiliwe sasa. Hakita kuja kwenye sura iliyotoka dukani, itakuja na sura ambayo imebadilika kabisa. Tena utakuta imetengenezwa kwa namna tofauti na rangi na kila kitu. Kama ni pilau, rangi imebadilika. Kama ni rice ya kuweka na vegetables umechanganya humo, itabadilika, itaonekana nakshi nakshi, karoti, sijui peas, sijui nini, zitaonekana, itaonekana kama ua fulani. Kwa hiyo tunaona kwamba hizo ni hatua, lakini kikifikishwa mezani bado kuna hatua. Ile hatua ya chakula kuwa mezani kinanukia, haijafikisha hatua ya chakula kufanya kitu ndani ya mtu. Manake kile chakula kile lazima kuna hatua nyingine tena inachukuliwa. Gani? Mkono wa mtu lazima ufike kwenye kile chakula, uweze kuchukua chakula kukipeleka mahali husika kwenye mdomo, na ndipo kiingizwe ndani. Na chakula kinaweza kikafika mdomoni kikashindwa kufika kinakotakiwa. Mahali ambapo kilitakiwa kifike ndipo kifanye kazi kwa mtu. Kinaweza kikafika mdomoni kikashindwa. Mathalan, mtu akiwa ni mgonjwa, ana malaria ama ana ugonjwa mwingine wote ambao unaoweza kumsababisha akashindwa kula, kumeza, labda ana tonsillitis, labda ana malaria, anasikia kichefuchefu, akiweka kitu mdomoni anakitoa, anakitema, akiwezi kushuka. Ama labda ana vidonda mdomoni, chakula kile kikifika mdomoni kimekuwa sumu ya mdomo, mdomo unakataa, kinywa kinakataa, chakula kile kinatoka, kinakuwa rejected, chakula kinatoka.
Process zote tangu pesa imepatikana, tangu shambani chakula kimetolewa mpaka kimefikishwa jikoni, kikabadilishwa sura, kikabadilishwa jina, kikafikishwa mezani, kikaleta harufu tofauti. Ugali, unga ulikuwa haunuki kwa sura fulani, sasa kimeletwa duka mezani kinanuka kwa sura fulani. Mchele ulikuwa haunuki kwa namna fulani, ulikuwa unanukia kwa namna fulani, lakini sasa umeletwa mezani unanukia kwa namna fulani. Unapoingizwa kwenye kinywa, kinywa kinapokeaje? Sasa mdomo unapokataa kupokea, ina maana chakula kile, pamoja na kwamba hatua ndefu zote zimefanyika na matengenezo yote yamefanyika ya gharama, moto umehusika, moto ulitafutwa, watu walitafuta kuni, watu wakawasha moto, watu walinunua gesi, umeme ulitumika, whatever the case, lakini chakula kikapikwa na kikaletwa. Lakini hatimaye mwisho kabisa, mdomo unaposhindwa, chakula kinashindwa kwenda kilikotakiwa kwenda. Hata ndipo kianze ule mchakato wake wa kutengeneza mwili ule. Sasa chakula kinaweza kikatoka pia mdomoni na kikaingia tumboni ili kwenda kuanza mchakato wa kutengeneza mwili huu. Lakini kikifika tumboni, wakati kule tumboni kuna hitilafu, tumbo lina reject, tumbo linakataa. Tumbo likikataa, aidha itatokea, kuna njia mbili za kutokea. Aidha itatokea kule kule kwenye kinywa ilikoingilia, ama itatokea kwenye njia ya haja kubwa. Nini kitatokea? Ukishaweka chakula kile tumboni, tumbo linaanza kureact. Linasema, jamani, mmeleta nini huku? Jamani, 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 staki, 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 siwezi, siwezi kupokea. Unasikia tumbo, mtu anakimbia, hata kama yuko barabarani atatafuta choo bila kutaka. Hata kama yuko wapi, barabarani, yuko kwenye gari, atasimamisha gari. Gari lazima litasimama, hata kama ni kwenye basi, huyo mtu aende akaharishe, akatoe kile kitu. Kwa nini? Tumbo limereject, limekataa. Kwa hiyo chakula kile kinapotoka hakijafanya kitu ndani ya mtu, pamoja na kwamba kimeingia, kimefika mpaka tumboni, lakini hakijafanya kitu. Hizi ndizo hatua ambazo tunazizungumzia ni tafakari yetu ya leo. Mtu mmoja anasema, e Bwana, nimekuita unijie hima. Nimekuita unijie hima, uisikie sauti yangu nikuitapo. Ndio mstari wa pili anasema, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba. Kwa manake ni kwamba wakati anamuita harufu ya uvumba haisikiki. Akishamuita, kinachokwenda na kupokelewa kinafika kama harufu ya uvumba mbele zake Bwana. Anasema kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Kwa hiyo tunaona mambo yanabadilika hapo. Anasema, e Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu, ili kilichofika tumboni kisirudi kwenye kinywa na kisirudi kule kwa kuharisha na aidha kwa kutapika. Maanake kikawa hakijafanya kazi. Watu wanawekewa mpaka malimao kwenye chakula ama kwenye uji ili apate uchachuchachu, chakula kikae ndani, lakini kinakataa. System inapokataa ni kwamba imekataa. Ndio maana tukasema kumuita Bwana ni jambo moja, kusikiwa tu ni jambo la pili, lakini kujiliwa ni jambo la tatu, na kutendewa ni jambo la nne. Vyote hivi vina hatua zake na sehemu zake zinafanyia kazi, yani mkondo wa namna yake ya kufanyiwa kazi mbele za Bwana. Nisiwezi kusema kwa sababu nimeomba maombi yangu yamefika kwa Bwana. Who told you? Siwezi kusema kwa sababu nimeomba nina uhakika Mungu atafanya. Who told you? Siwezi kusema kwa sababu nimeomba na mimi nimesikia amani, basi majibu yatapatikana. Nani alikuambia? Hiyo amani inatoka wapi? Maanake amani lazima ipite kwenye ule mkondo. Kwangu kukoje? Ndani yangu kukoje? Uhusiano wangu na ushirika wangu na Mungu ukoje? Bwana ananionaje? Yaliyokwenda mbele yake, je, yameenda kama manukato? Maombi yaliyokwenda mbele yake yameenda kama harufu mbovu? Yaliyokwenda mbele yake maombi hayo yameenda kama harufu ya uvumba? Ama yameenda kama nini? Kwa sababu kinachomata sasa ni ule muunganiko, uhusiano wa kiushirika ulioko kati yangu mimi na Mungu.
Ndio utadetermine, utaleta majibu, utasema, utaamua kwamba ni nini kinakuja. Ndio maana kuna wakati tunaomba hata tunaomba tunaacha, tunakaa. Sio kukaa na kusema kwamba sasa Bwana atajibu. Sasa ndio atajibu kwa sababu tunaamini atajibu. Lakini pia katika kuamini, angalia na wewe, chunguza maisha yako, tengeneza maisha yako, yatazame maisha yako. Kwa sababu gani? Ukisoma Joshua sura ya 7 utaelewa nasema nini. Israeli walienda kupigana with all the confidence they had. Walienda kupigana wakiwa na matumaini yote, kwa sababu walijua ni taifa la Mungu na kwa sababu walimzoea Mungu kwamba ni mtetezi wao na anawapigania, na walijua kwamba atawapigania. Walikuwa na uhakika 100% kwamba watapiganiwa. Lakini behind the scene kuna kitu kilikuwa kimefanyika ambacho hakuna mtu alikuwa na idea nacho isipokuwa mtu mmoja tu anaitwa Akani aliyefanya. Kwa hiyo unaweza wewe ukawa una hitilafu kwenye tumbo na wewe usijue, isipokuwa eneo hilo ndio linalojua. Kwa hiyo unapofikisha kile chakula kwenye tumbo ndio utaelewa kwamba kulikuwa kuna shida kwenye tumbo ama shida ilikuwa kwenye chakula. Shida inaweza ikawa kwenye chakula, shida inaweza ikawa kwenye maombi. Yakobo anatuambia kwamba mnaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Twaomba vibaya, tuvitumie vibaya, ndio maana tumekuwa na mashindano. Sasa hata ninapoenda kuomba, hata ninapomwita Bwana, namuita katika hali gani? Je, katika wivu? Je, katika uhitaji wangu? Je, katika nini? Ninapochunguza hapo, nachunguza wapi? Tumbo lisije likareject. Tumbo likireject ndio final stage ya maombi yangu. Final stage ya mahali ambapo chakula kinatakiwa kufika na kifanye kazi, kichambue, waste itoke kwa namna yake na virutubisho vyake viende kwenye eneo husika na mtu aweze kujengeka apate afya. Leo tunadhoofika katika wokovu tulio nao kwa sababu afya haipatikani kulingana na yale ambayo tunayoyapeleka mbele za Mungu, yawe ni matendo yetu, yawe ni maombi yetu, yawe ni nini, yanapokwenda kule mbele za Bwana yanakuwa rejected, yanakataliwa, system inagoma, system inakataa, connection yangu na Mungu inakuwa inashindwa kuconnect hata jambo lifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama ita connect kunaonekana kuna shida. Hawa taifa la Israeli walienda kupigana wakiwa na uhakika kwamba kwanza taifa lenyewe dogo, kwa nini tusumbuke sana? Hawa watu wako chini ya uwezo wetu, tukawamalize kabisa. Lakini wakashangaa walipofika mahali pale kwenye uwanja wa vita, wakagundua mambo hayaendi. Kwa nini mambo hayaendi? Kwa sababu kulikuwa kuna rejection. Mungu yani ulimwengu wa roho wao umebuma. Kwa hiyo mikono ya Mungu imegeuka nyuma. Mungu amewapa kishogo, hakuwapa uso. Ambaye walizoea uso wa Bwana unakwenda nao. Lakini kipindi hicho hawakujua kwamba uso wa Bwana hauko nao, kwa sababu walijenga tu confidence. Sasa tuondoke kwenye kujitengenezea uhakika tusiokuwa nao, bali kila siku tuende tukijikagua na kuangalia maisha yetu yalivyo. Hata sasa tafakari yetu inatutaka tujikague na kuangalia maisha yetu yalivyo, ili tusije tukaenda mbali tukapigwa, watu wakafa, vitu vyako vikafa, ndio ukaanza kuinuka na kukimbia. Leo tunaliona kanisa linavyohangaika, kila mtu anakimbia huku na kule, anatafuta msaada, anaenda kule, mpaka tumefika kwenye milango ya waganga wa kienyeji bila kujua, tukifikiri tuko madhabahuni kwa Bwana, mpaka tumefika kwa wachawi bila kujua, tukifikiri tuko madhabahuni kwa Bwana, kwa sababu tulingoja mpaka tukafika mahali pa kuharibikiwa. Kumbe nilitakiwa nikague, nitengeneze maisha yangu, nijue kila siku nikague. Tafakari yetu inatusaidia kila itwapo leo Bwana anapotupa tafakari, kwa sababu siku hiyo Bwana neno analosema nasi nami nikalifanyia kazi. Ujue kabisa katika ulimwengu wa roho umevuka eneo, na neno la leo linataka tuvuke eneo hili, tuondoke kwenye confidence ambayo tumejijengea sio kuwepo. Biblia inasema kwenye Wakorinto ya kwamba kila jionaye amesimama na angalia asije akaanguka. Maana mahali unapofikiri umesimama huko salama, inawezekana ndio mahali ambapo penye anguko lako. Kwa hiyo kila mahali wakati tunapokuwepo, unaweza ukawa unatembea kwenye pembezoni za bahari na mawimbi yakaja yakakusomba yakaenda na wewe. Uwezo wa mawimbi huna wewe wa kushindana nao, maana tunamhitaji Bwana. Tukishakuwa disconnected na Bwana, nani anayeweza kututetea? Mawimbi yanatusomba, mawimbi yatatusomba. Sasa ukipiga kelele na kulia wakati mawimbi yanakupeleka yanakotaka yenyewe, yanakuingiza na kuzamisha kwenye maji, mawimbi Yanaweza kaa yamebeba mapepo, mawimbi yanaweza kaa yamebeba uharibifu wa kila aina, mawimbi yanabeba umaskini, mawimbi yanabeba kila aina ya mambo yasiyohitajika. Maanake uwezo wake ni mkubwa, hata ukijaribu kukimbia huwezi, kwa sababu amekukamata na yatakupeleka mwisho wa kwisha, yatakumaliza. Kwa nini tusubiri tumalizike? Kwa nini nisubiri biashara yangu ife? Kwa nini nisubiri nife kiroho? Kwa nini nisubiri ndoa yangu ivunjike? Kwa nini nisubiri watoto waharibike? Kwa nini nisubiri maisha yangu yaweze kuwa mabaya? Kwa nini? Kwa nini nisubiri? Kwa nini nisubiri mpaka ifike hapo? Tafakari ya leo inanitaka kuweza kugundua Yoshua alienda kaanguka kifudifudi mbele za Bwana. Bwana akamwambia, inuka, mbona unaanguka kifudifudi? Inuka, mbona unaanguka kifudifudi hivi? Kwa nini? Why? Kumbe kulikuwa na kizuizi. Bwana anamwambia inuka, sema shida yako ni nini? Bwana tafakari yetu anasema, anauliza mtu mmoja, shida yako ni nini? Kwa nini unakimbia kimbia mpaka umenisahau mimi, mpaka umefika kwenye malango ya adui shetani, mpaka umefika kwenye malango ya wachawi bila kujua, mpaka umefika kwenye malango ya waganga wa kienyeji? Unahudumiwa na waganga wa kienyeji unasema kwamba ni Roho Mtakatifu. Unahudumiwa na wachawi unasema kwamba ni Bwana. Kwa nini umefika huko? Bwana anasema na mtu mmoja, inuka, kama alivyosema na Joshua. Joshua alienda kumlilia while it was too late, wakati washapigwa, vitu vimeshaharibika, anaenda kumlilia Bwana, anamwambia inuka, kwa nini unalala kifudifudi hapo? Why? Inuka. Na leo neno la Bwana linakuambia inuka. Kwa nini unalala kifudifudi hapo? Kwa nini unatangatanga? Kwa nini unakimbia kimbia? Kwa nini unaenda huku na huku? Kila kitu unaona hakifai, kila mtu unamwona hafai, ni kwa sababu kuna kilichoharibika kwangu mimi mwenyewe. Leo anasema Bwana, hicho kizuizi yuko tayari kukitoa, lakini uinuke wewe. Joshua akainuka, ndipo Bwana akamwambia, mmepigwa kwa sababu Israeli imetenda dhambi. Utajua kizuizi cha maisha yako, utajua kizuizi cha mwenendo wako, utajua kizuizi cha wokovu wako, utajua kizuizi kinachokufanya wewe unashindwa kusimama katika wokovu, katika kazi, katika ndoa. Utajua kizuizi cha ndoa yako utakapoondoka mahali ambapo ulipokaa bila kujua umekaa wapi. Inuka asubuhi ya leo. Tafakari ya leo inataka tuinuke ili kila kizuizi kilichokuwa kimetushikilia kiondoke, maana ufahamu tumeupata. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari yetu inatutaka tuweze kujua kwamba tuna hatua za kupokelewa katika yale tunayokwenda nao mbele za Bwana na katika maisha yetu. Mimi katika hatua hizo niko hatua gani? Hiyo ndiyo tafakari yako na kuacha nayo leo. Lakini kabla sijakuacha, Bwana Yesu anaomba tunaomba kwa neema yako, kwa uweza wako na kwa mamlaka yako uturehemu. Tumegundua makosa yetu, tulikimbia mbele bila kutafakari, na leo umetutafakarisha. Tunaomba ukaturehemu kwa makosa tuliyoyafanya, hata tukatumbukia kwenye kusikofaa. Ndio maana tukiomba hutusikii, ndio maana tukiomba hatupati majibu. Wakati tunaamini tumesikiwa, majibu hayatokei. Tumebaki watu wa kulia na kusononeka kila itwapo leo. Bwana Yesu, futa masononesho yetu leo, tufutie makosa hayo leo, tuondoe katika uharibifu huo, na ukapande mbegu mpya ndani yetu ya kutembea na wewe, kutengeneza njia zetu, kukagua maisha yetu, ili Bwana ukaonekane kwetu kila itwapo leo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Shalom, shalom.